Wakazi wa mtaa wa Msumi wamejitokeza na kupinga hatua ya serikali kujenga madarasa ya shule katika uwanja wa mpira wa miguu. Wanasema mwanzo walikubaliana madarasa hayo yawe nyuma ya goli, lakini makubaliano hayo yalishindwa kutekelezwa na matokeo yake madarasa hayo yamejengwa ndani ya uwanja wa mpira, hatua ambayo imesababisha uwanja huo kushindwa kutumika tena.
Naitwa kwa jina Ahmadi Lumala Mawa, mkazi wa Mbezi Msumi. Huu uwanja wa Msumi kwa mazingira sasa hivi jinsi yalivyo umekatwa na hautokuwa tena kuhusu habari ya michezo. Kabla sijaendelea mbele zaidi, nafikiri hata serikali kuu sasa hivi michezo yote ya shuleni inarudishwa UMISHIMTA na kadhalika mingine. Na rais wetu amelitamka hili, waziri wa zamana wa michezo analijua hili. Lakini cha kusikitika kwa kweli, uwanja wetu wa Msumi ukiuangalia unasikitisha kwa wana Msumi, kwa wana michezo, hususani hata kwa wazee nikiwepo mimi vile vile. Kwa maana hiyo tumefanya juhudi mbalimbali za uwanja kuhusu kabla hujajengwa, na tukaoji. Baada ya mahojiano tukaelezwa vimekaliwa vikao vya chama, maana yake namaanisha Chama cha Mapinduzi, na ikaamriwa uwanja huo ujengwe, madarasa yajengwe nyuma ya goli, zitolewe mita 2 ndipo ujengwe huo uwanja. Lakini kwa makusudi tu ndani ya goli zile hatua ambazo zilisemwa zitoke nje zijengwe, hatua zile zimetoka golini kuingia ndani ya uwanja. Kwa maana hiyo, kwa kweli hatuna uwanja wa michezo kwa watoto wetu. Hata sisi tunaokimbia jogging tunakimbia na tunakuja kufanya mazoezi ya kimwili hapa, lakini sasa hivi uwanja haupo tena. Lakini hata hivyo, kwa mujibu wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nitasubutu kusema hivyo, vikao hivyo yeye kabla kujengwa anavifahamu, na yeye vile vile alisema uwanja ujengwe nyuma ya goli kwa kauli yake mwenyewe. Hivi leo hii tumekwenda ofisini kwake, kwa kweli ameshindwa kutupa ushirikiano kuongea na mwanahabari.
Kabla ya ujenzi huu, nyinyi kama wananchi mlichukua hatua gani?
Tumefuata ngazi hadi ngazi. Cha kusikitisha, upande wa diwani, yeye ndo muhimili mkuu, kuna majibu ambayo anayatoa yanatukatisha tamaa. Na hata siku nilikuja hapa asubuhi, ilipigwa simu na akasema yoyote ataotia fujo hapo viashiria vyake, lakini sidhani kama kuna kijana ambaye aliyokuja hapa ametia fujo tangu kuanzilishwa ujenzi wa uwanja. Wanakuja kuangalia na masikitiko yao na kuleta malalamiko, na watu vijana hao walikuwa watulivu sana na mpaka sasa hivi watulivu. Lakini angalia cha kushangaza, kwa uoga wakikusanyika vijana 10, 15 hawajashika jiwe wala panga, lakini tayari simu zinapigwa na kutishiwa huko polisi waje kuwakamata hao vijana. Ili ambalo sio sahihi. Na vijana wetu, nikiwa mimi mzee nashiriki namna moja nyingine mpaka hii leo, na hapa napoongea kwenye uwanja huo ambao uliomegwa. Sasa hawa vijana kilio chao pamoja na sisi wazee tuko nyuma yao. Uwanja umemegwa, hamna sehemu yote ya kuchezea. Labda nirudi pointi ndogo kidogo. Huu uwanja kwanza ulikuwa wa kijiji muda mrefu sana, sio ulikuwa wa shule. Lakini wana kijiji walipoona shule, kwa nini tusiupeleke shuleni? Ukaingizwa moja kwa moja shuleni. Lakini huu uwanja ulikuwa sio wa shule, na tangu umekabidhiwa sidhani kama unafika miaka 10 au 15.
Hatua ipi mnadhani ni sahihi kuchukua kwa sasa?
Asante sana. Hatua yetu kama mimi nikiwa mzee nyuma ya vijana, tunaomba kwanza viongozi wa juu, serikali, mihimili mikuu, ili swala wasimamie watusaidie hiki kiwanja ili tukipate kwa ajili ya michezo ya vijana wetu pamoja na vijana wetu wakubwa ambao wanakimbia jogging na nini, wanafika hapa uwanjani wanachukua mazoezi. Na lingine vile vile kuna timu za maveterani ambazo zinashiriki katika uwanja huu. Kwa kipointi hiyo, kwa maana hizi timu zote zimekufa za vijana pamoja na maveterani. Hakuna hapa kuchezea Michezo hiyo, na kunaandaliwa vikombe mbalimbali na wanajaa watu kweli katika uwanja huu, lakini tayari kwa makusudi kwa watu wachache kwa utashi wao ndio wamelifanya hili.
Pamoja na kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kuonyesha ana nia kubwa ya kuhakikisha kwamba Tanzania inasonga kimichezo, ombi lenu ni lipi kwa serikali?
Asante sana, nashukuru. Ombi letu kubwa, serikali muhimili mkuu wa juu wasikie kilio chetu hiki kwa kuhusu uwanja huu ili tuupate, kwa sababu tunalo eneo la shule ambaye nyuma ya goli hapa walipojenga sasa hivi linaweza kuhamishiwa pale na pakajengwa kusiasiri chochote. Na vile vile tunao eneo lingine nyuma ya shule tena kubwa ambaye kuna uwezekano wa kujenga madarasa hayo, lakini cha kushangaza umekuja kukatwa uwanja. Kwa kweli tumenyanyaswa na kuonewa. Tunachotaka serikali itusaidie tena ya juu, sio hii ya chini, kwa sababu ushirikiano wake kwetu mdogo.
Kwa jina anaitwa Mwalimu Hassan maarufu Naoza. Mimi kilio changu kikubwa, naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sera ya Chama cha Mapinduzi, elimu na michezo. Wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweka michezo mbele, hapa kwetu katika uwanja wa shule ya msingi Msumi viwanja kinauliwa na vijana wengi wafanya hapa mazoezi. Pia hapa kwetu iko timu ambayo inashiriki Ndondo Cup, tunacheza katika uwanja huu. Cha ajabu kilichokuja kutokea, katikati ya uwanja imekuja kujengwa shule, na tukafuatilia na watu wa halmashauri walifika hapa wakasema wao wamepewa agizo kutoka juu. Tunawaomba sana viongozi mtusaidie juu ya hili ili uwanja huu tutumie kwa ajili ya michezo. Vijana wanaosoma hapa shule ya msingi Msumi hakuna uwanja, na vijana si waliokuwa mitaani, ili upungue wizi na mambo mbalimbali yanayosababisha watu waharibike wanapokosa michezo.
Ni zipi jitihada zenu sasa baada ya zile ambazo za kufuata sheria na utaratibu zitakaposhindikana?
Jitihada tumefuata kubwa, tumempigia mheshimiwa diwani, tumeenda kwenye ofisi zetu za serikali za mtaa pamoja na mtendaji. Mheshimiwa diwani hataki kutusikiliza, wala ushirikiano wa sisi hataki kutupaka. Leo hajafika eneo la tukio, na vijana walikuwa wengi sana na kila siku tuko hapo wengi sana, lakini hataki kufika kwenye eneo la tukio kuja kutusikiliza, na ujenzi unaendelea kama mnavyoona. Tumeanza kumpigia diwani toka alivyopima tu eneo hili mpaka msingi umechimbwa mpaka leo anajenga, na tuliahidiwa na watu wa serikali ya mtaa yetu kwamba ujenzi utaendelea mpaka mwafaka utapatikana. Cha ajabu vijana tumezalaulika, ujenzi kama mnavyoona unaendelea. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Rais muje kutusaidia katika hili. Katika hizi ngazi za serikali hapa kwetu kote tumepita, watusikilizi na wala hatujali. Tunaomba msaada wenu.
Kwa jina naitwa Kokona Mohamed Mwenye Mkuu, ni mzee wa kijiji hiki. Sisi hapa kwanza hatuna matatizo ya uwanja. Kule nyuma tuna uwanja karibu takriban ekari moja, kama itapungua kichache tu, cha shule. Huu ni uwanja wa michezo. Kwa hiyo sisi tunaona aibu na tabu kubwa. Hapa jana nimemsikia makamu wa rais anawazungumzia kwamba kuanzia sasa, hiyo ilikuwa ni amri, kuanzia sasa shule zote zinabidi zipatikane michezo, viwanja vyote vipatikane kwa michezo. Zaidi ya hapo, apatikane mwalimu wa michezo mmoja katika shule. Sasa ajabu sisi leo kiwanja tunacho, lakini hatimaye kinakatwa kinatengenezwa shule, wakati sisi eneo la shule tunalo. Mwenyekiti,
Sasa kama wewe, ushauri wako ni upi kwa serikali kutokana na hiki ambacho kinaendelea hapa?
naam, naam. Mimi kama mimi, ushauri wangu, naomba serikali, vyombo vya juu vitusikilize katika tabu hii tulionayo, watusimamie uwanja huu tuwe nao
Inaonekana tayari kama hivyo wameshaanza ujenzi, na umesema kwamba mbali ya eneo hili, nyuma ya shule kuna eneo kubwa ambalo linaweza likajenga shule, na hapa sasa pamebadilishwa matumizi na kujengwa shule badala ya uwanja.
kubwa. Naam, ndio.
Wewe ulishiriki kwa sehemu gani kuhakikisha unatoa ushauri wako na shule hii kujengwa mahali hapa?
Mimi kwanza nikuelekeze, sisi hatukutakiwa ushauri. Wanakijiji wa hapa hatukutakiwa ushauri. Mimi kama sikosei, juzi ndo nimeitwa hapa kwenda kukaa nao kutupa amri baada ya malalamiko yetu, lakini vijana kulalamika, tukaitwa wazee, tukaenda pale, lakini hata kazi tutakwenda kuifanya pale hatujui, kwa sababu tumefika pale tumepewa amri shule inajengwa, na kama nyinyi mtataka uhaba wa kiwanja, basi tutakuwa utaratibu tuwatoe watu kule wanunue wao. Wakati tunaona kwamba kwa nini wanunue wakati uwanja tunao kule nyuma wa kujengwa shule. Sasa tunaona hii ni uongo.
Ombi lako ni lipi kwa
Ombi langu nasema uwanja tuachiwe, vijana wetu wachukue mazoezi kuanzia wadogo mpaka wakubwa. Samatta amecheza kiwanja hiki. Kuna mtoto mwingine hapa tunaye jirani hapa, Chabalala amecheza hapa. Hivi uone kwamba sasa hivi anachukulia Ndemla amecheza kiwanja hiki, na sasa hivi hao tunayekutajia ndio anaileta sifa ya Tanzania kwa kutoka viwanja hivi. Leo tukiuvunja sifa hii tutaipata wapi?
Kwa majina naitwa Anthony Mtalemwa Kikanja, ni mkazi wa Msumi, ni mdau wa michezo hapa Msumi, lakini kwa kata ya Mbezi na halmashauri nzima ya Ubungo, maana michezo huwa hatuchagui wala tubagui. Ila tupo leo mbele ya hii kamera kuweza kuleta kero yetu ambayo inahusisha hasa swala zima la kimichezo. Kuna eneo ambalo tunatumia kwenye michezo kwa rika tofauti, kwa michezo tofauti, lakini limeingiliwa na ujenzi wa madarasa kwenye ile eneo la michezo au uwanja wetu huu. Sasa sisi la kwanza kabisa hatupingi maendeleo, hatupingi kabisa maendeleo yanayotakiwa kuletwa na serikali yetu, ila tunachoomba na kulalamika kwamba eneo letu lina kiwanja kimoja tu ambacho kimekizi vigezo vya kimichezo zaidi, ambao ndio uwanja huu ambao sasa leo hii unaendelea ujenzi wa madarasa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali, tunaomba mtubadilishie mazingira walau haya madarasa yajengwe, maana shule bado ina eneo kubwa ambalo sio kamba si rafiki, ni eneo zuri unaweza kujenga. Kwa hiyo gharama nafuu iliyotolewa na serikali au gharama ndogo na isiathiri chochote, maana kila tunayemuuliza kuanzia ngazi ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mheshimiwa diwani, afisa mtendaji wa kata, mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na afisa mtendaji wa mtaa, wote wanasema mazingira mengine hayafai kujenga uwanja huo. Lakini ukitizama kwa namna moja ama nyingine, eneo lipo eka moja linatosha kabisa kwa ujenzi wa madarasa 7. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali kulingana na sasa Mama Samia anavyosupport michezo kwa namna moja ama nyingine. Pia jana Mheshimiwa Makamu wa Rais amesema yale shule ambayo ina bado viwanja basi visitumike katika ujenzi wa madarasa au kwa shughuli nyingine, bali vibakie kama viwanja vya kimichezo kwenye mtaa.
Ni upi sasa msimamo wenu kama vijana, kama timu ambazo zipo katika mtaa huu, ukilinganisha kwamba zoezi lilipofikia inaonekana ni bado linaendelea na wanaendelea na ujenzi pamoja na kuwa na mazungumzo mbalimbali ambayo mmeyafanya. Sasa ni upi msimamo wenu kama vijana endapo zoezi hili litaendelea?
Sisi msimamo wetu uko pale pale, tuendelea kufight kwa namna moja ama nyingine ili mradi tuweze kusikilizwa kero yetu kwa ukaribu, maana viongozi waweze kufika eneo la tukio. Maana kusimamisha mradi au ujenzi itakuwa ni kama unakiuka amri ya serikali. Kwa hiyo tunaomba wale wenye mamlaka yao kuanzia ngazi za juu, basi mshuke mje eneo la tukio, mtizame jinsi ilivyo na namna gani, na sisi tutoe maoni yetu kama vijana wakazi wa Msumi, wakereketwa, pia wana michezo, kuonyesha eneo gani ambalo linafaa kwa ujenzi wa madarasa na bila kuingiliana na uwanja.
Tulifanya juhudi ya kumtafuta mwalimu mkuu wa shule hiyo, lakini naye alisema hana mamlaka ya kulisemea swala hilo. Twende tukaonane na mfisa mtendaji wa mtaa huo. Mtendaji wa mtaa huo tuliambiwa ametoka, lakini badala yake tulimkuta mwenyekiti na wajumbe kadhaa serikali ya mtaa, lakini nao walisema wao hawana mamlaka ya kulisemea jambo hilo. Baada ya kupata maelezo hayo, sisi tuliamua moja kwa moja kumpigia mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo Bi Beatrice, lakini simu yake iliita bila kupokelewa. Ikatupasa kumtafuta mkuu wa wilaya ya Ubungo, naye alikuwa na haya ya kusema.
Sasa yani na hapo nashindwa kucomment chochote kwa sababu wanaojenga ni ngazi ya chini huko huko, hela zimekwenda huko huko chini, na kama ingekuwa ni eneo sio la shule, hapo sasa ningekuwa na jambo la kusema.
Ndiyo, ndiyo,
Na kama eneo ni la shule na shule yenyewe ndio inajenga, ndio kujua hapo changamoto ni nini.
ndiyo,
Halmashauri.
ndiyo,
Sisi kama serikali tunaingilia kati tunapoona kuna mgogoro, na nitaka nijue background ya mgogoro, umiliki wa eneo ni la nani?
ndiyo. Okay. Mimi basi nimechukua maelezo yao.
Yaani ni sawa sana wewe mwenyewe uwe una eneo lako alafu umelipangia matumizi, alafu aje jirani alalamike juu ya eneo lako.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa unaanza kujiuliza kuna nini?